Lee African Herbs tunaendelea kutoa huduma mbalimbali za kutibu maradhi kadha wa kadha. Nipende kuwakaribisha. Tunapatikana katika mkoa wa Njombe, mtaa wa Nzenge. Na pia kabla sijaendelea kueleza juu ya dawa iliyoko mbele yenu, niombe mpate kushare video hii kwa wenzenu wajifunze, na pia msubscribe pia kama bado hujasubscribe, na kulike video katika channel hii ya Hibunji TV. Sasa nina dawa iliyoko mbele yenu ambayo inafahamika na imekuwa maarufu sana kwa kutibu maradhi mengi, kwa sababu ndani ya dawa hii kuna mchanganyiko wa mimea 72. Hivyo inampelekea mtu katibu maradhi mengi kadha kadha. Kwa mfano, dawa hii pia ina uwezo wa kutibu maradhi ya UTI kwa jinsia zote mbili. Tunajua maradhi ya UTI yanaathiri mfumo mzima wa uzazi na ndiyo pia obstacle kwenye mfumo wa uzazi. Na pia dawa hii inasaidia pia kutibu kwa watu wenye shida ya vidonda vya tumbo. Dozi ya vidonda vya tumbo, mgonjwa anatumia chupa kama hizi unavyoziona mbele yako. Dozi yake ni milimita 400 sawa sawa na chupa mbili. Lakini pia dawa hii ina uwezo pia kutibu maradhi ya pressure. Tunajua pressure ndiyo inayoua nguvu nyingi, nguvu kazi nyingi za taifa, kwa sababu pressure watu wanaipata kutokana na mifumo ya vyakula tunavyokula. Pia pressure mtu anaweza kaipata kutokana na matokeo hasi ya mfumo wake wa mwili, hasa kunenepeana. Kwa hiyo tiba hii unaiona mbele yako ni tiba pekee nzuri ya kutibu maradhi ya pressure. Na pia dawa hii pia ina uwezo wa kutibu pia changamoto upande wa kina mama kwenye mifumo ya hedhi, kwa sababu mwanamke kuwa kwenye hedhi kukosa mpangilio ni tatizo, lakini pia damu kutoka nyingi wakati wa hedhi pia ni matatizo kwenye chango lako la uzazi. Lakini pia damu kutoka mabonge mabonge ni indication kwamba mbeleni hedhi yako ita stop. Lakini pia kuna wengine ambao hawaendi. Pia ukiitumia dawa hii iliyoko mbele yako, inshallah Mungu atakujalia, inakupa wepesi kwa haraka. Lakini pia dawa hii inatibu pia watu wenye shida ya tumbo kunguruma na kujaa gesi. Inatibu pia maradhi ya asthma kwa jinsia zote, inatibu pia amiba, inatibu pia allergy, inatibu pia maradhi ya ini, inatibu pia tezi dume upande wa kina baba, na pia inatibu maradhi ya zinaa, tunamaanisha kasonono na kaswende, lakini pia inatibu chembe ya moyo. Ndugu zangu, ili uumwe chembe ya moyo lazima uanze kuumwa kiungulia. Kiungulia ni hali ya kucheua kwa chakula kutoka kwenye utumbo mdogo kwenda kwenye umio wa chakula. Kwa hiyo ukiona na kiungulia, kitibu mapema, kwa sababu usipo kitibu mapema kiungulia kina form chemba ya moyo, manake moyo wako actually utakuwa unakosa hewa ya oxygen kila baada ya dakika 3. Kwa hiyo ukishakuwa na chembe ya moyo, ndiyo pressure ni rahisi kuipata. Kwa hiyo tiba hii unaiona mbele yako pia ni nzuri kwa maradhi ya chembe ya moyo. Na pia dawa hii pia ina uwezo wa kutibu pia ganzi ya mwili. Tunajua kwamba ganzi manake mifupa inasagana. Chanzo cha mifupa kusagana manake kuna upungufu wa uteute, ambao uteute huu mara nyingi unapatikana kutokana na kutumia mboga mboga, kutumia kwa mfano hiyo anaita mboga aina ya matembele. Ni mboga nzuri sana kwa watu wenye shida ya ganzi, au ni mboga nzuri kwa watu wenye shida ya mifupa. Lakini pia dawa hii ina uwezo pia kutibu malaria, maumivu ya kifua na maradhi mengi ya kiuno. Lakini pia ina uwezo pia wa kusaidia kwa watu wenye shida ya baridi yabisi, manake shida za joint fitness. Na pia ina uwezo pia wa kutibu kwa watu wenye shida ya ngiri. Kwa hiyo ni wasihi wale ambao wanasumbuliwa na maradhi kadhaa ambayo nimewatajia, basi dawa hii ni suluhisho kwenu.
Na pia muendelee kushare video zangu, muendelee pia kusubscribe, kwa sababu kadiri mnavyoshare, kadiri mnavyosubscribe, basi mtakuwa mnakumbana na masomo yale yote ambayo ninawaletea. Ni mimi kwenu Dr. Fungilwa. Muendelee kusubscribe channel yangu hii ya Hibunji TV. Kama kuna watu wana shida ya maradhi kadha ambayo nimeyataja, basi nawakaribisha nipate kuwahudumia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nashukuruni sana.